الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. واعلموا أن من أسباب الرئيسة من الجهل، eleweni ya kwamba katika sababu za msingi, anna min asbabi arraisati albu'di min alhaq au anil haq, sababu za msingi za kukaa mbali na haki, waraddi anhu, na kuikataa haki, huwa aljahl. Aljahlu biddin ni swala la ujinga. Katika lugha rahisi ni kutokuijua dini. Ukiangalia katika historia na mienendo na sira za mitume alayhi salatu wassalam na kaumu zao, vita ambavyo vilikuwepo baina yao vilisababishwa na jambo kubwa sana la ujinga wa watu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza haya katika sehemu nyingi katika Qur'an, kuanzia rasuli wa mwanzo Nuh alayhi salatu wassalam na wengineo waliokuja katika rusul. Nuh alayhi salatu wassalam alivyowaita watu wake kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao walikuwa na viasi vyao vya ujinga, vipimo vya kupima kwamba sisi tupo katika haki na wale wapo katika batil, au wale hawatakiwi wawe katika haki, lazima watanguliwe na sisi. Katika yale waliyomwambia, wakamwambia Nuhu alayhi salatu wassalam awafukuze wale dhuafa fuqara min qaumihi, wasikae mbele yake, yani wao wawe ndio mbele. Hatuoni waliokufuata isipokuwa wale ambao ni watu duni kwetu sisi, wenye rai ambazo na mitazamo isiyokuwa ya sawa. Kwa hiyo akitaka Nuhu alayhi salatu wassalam awafukuzilie mbalini. Faqala alayhi salatu wassalam, Waqala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wama ana bitaridi alladhina amanu. Enyi watu wangu, mimi katika hili ninalowalingania, mimi sikuombeni mali, haukuwa ujira wangu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mimi siwafukuzi wale ambao walioamini. Innahum mulaqu rabbihim, hakika wao ni wenye kukutana na Mola wao, wanayo yakini hiyo. Na kukutana kuna kusanya vile vile kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnakum qaumun tajhalun, lakini nyinyi ni watu wajinga. Hebu angalia maneno ambayo Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam alivyowarejeshea hao watu. Kwa nini wahukumu kwa kipimo hichi? Hawa hawapasi wawe mbele yetu, hawa hawapasi watutangulie, au pengine wengine wasema mwana hawa umri wao ni mdogo kuliko sisi. Walakinnakum qaumun tajhalun. Kadhalika Musa alayhi salatu wassalam, pale walivyovushwa na Allah subhanahu wa ta'ala wana Israil katika bahari, wakawakuta watu ambao wanaabudia masanamu yao, wakamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, hebu tufanyie sisi mola wa kuabudiwa kama wale walivyokuwa wana miola yao, wana miungu yao ya kuabudia. Musa jawabu aliwajibu ni kama jibu aliwajibu Nuhu kuwajibu watu wake, ni kwamba hakika nyinyi ni watu ambao msioelewa, watu wajinga. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala aliwakinga, aliwalinda mitume yake na aljahl, ujinga, kutokujua. Huyu Nuhu alayhi salatu wassalam, wakati anamwambia Allah mwanawe ni katika yeye, Allah akamwambia hakika huyo si katika watu wako, innahu amalun ghairu salih, mwanao ana matendo yasiyokuwa ya sawa, matendo yasiyokuwa mema. Allah mwisho akamwambia inni a'idhuka an takuna minal jahilin, hakika mimi ninakukinga, ninakulinda wewe usiwe katika watu wasiojua, watu waliokuwa wajinga. Kadhalik min ashrati saa, katika alama za kiyama, kama qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Anas عند البخاري ومسلم رحمهم الله تعالى، إن من أشراط الساعة، hakika katika alama za kiyama, alama za kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema utaenea ujinga, wayurfa'u al-ilmu wa yathbutu al-jahl, yurfa'u al-ilmu wa yathbutu al-jahlu, elimu itaondoshwa na ujinga utathibiti, ujinga utabakia, katika alama za kiyama. Waqala sallallahu alayhi wasallam min hadithi ash-Shaqiq, kunna ma'a Abdillah wa Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhuma, tulikuwa pamoja na Abdullah yani ibn Mas'ud na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inna baina yada'i saa la ayaman, hakika mbele ya kiyama, yani kile kitakachotangulia kiyama alafu kiyama ndiyo kije, basi huko kuna masiku yanzilu fiha aljahlu, utateremka ndani yake ujinga, wa yurfa'u fiha alilmu, na itaondoshwa ndani ya masiku hayo elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wayakthuru fiha alharaj, walharaj huwa alqatl, na kutakithiri ndani yake mauaji. Alharaj, mauaji yatakuwa ni mengi, elimu itaondolewa, lakini ujinga ndio kitu ambacho kitakachotawala. Hii ni kuonyesha kwamba afatul jahl fil islami adhima, madhara na maafa ya ujinga katika Uislamu jambo lake ni kubwa, kwa sababu jambo la kutokujua katika dini lapelekea kutokumjua mwenye dini, kutokumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu hadithi maarufu Hadithi maarufu ya wale watu ambao waliotoka na mtume baada ya Fathul Makkah min as-sahaba, walikuwa ndio kwanza wameingia katika Uislamu. Wasema tukapita katika sehemu ambayo tulikuta watu wana mkunazo wao, yuqalu lahu dhatu anwat, unaitwa mkunazi ambao una vitundikio, yanutuna biha aslihatahum, wanatundika katika mkunazi ule silaha zao. Kwa ajili gani? Lilbaraka, kwa ajili ya kutaka baraka. Faqalu ya Rasul Allah ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat. Wakasema sisi tukamwambia mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, na sisi tufanyie mti ambao una vitundikio kama wale walivyokuwa wako nao kwao wenye vitundikio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, Allahu akbar, innaha sunanun qultum kama qalat banu israila li Musa, hakika hii ni mienendo, hizi ni njia. Wallahi naapa, walladhi nafsi biyati, qultum kama qalat banu israila li Musa, nyinyi mmesema kama vile walivyosema wana Israila kumwambia Musa, wale walimwambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kwa hiyo swala la kutokujua dini, waridha biljahl, na kuridhia ujinga, yurithul qalba, ujinga unarithisha katika moyo alama, upofu. Moyo unakuwa unapofua, haumjui muumba wake. Na katika faradhi za mwanzo ni kumjua Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, elewa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo, na ndiyo sababu ya watu kuipinga haki na kupinga ujumbe waliokuja nayo mitume kuanzia Nuhu alayhi salatu wassalam katika rusul ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aljahl, ujinga. Hawa walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi amemfanya mwenye kustahiki kuabudiwa ni Mola mmoja astahikie kuabudiwa? Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo lenye kushangazwa, jambo lenye kushangaliwa. Na hivi ndio walivyo watu wajinga. Siku zote haki inakuwa ni jambo la kiroja kwa wao, kioja. Wanashangaa, mwangalie huyu, wasikilize, kuna watu kadha wa kadha. Aljahl, pointi ambayo anapinga kuipinga haki ni ujinga ambao umemtawala na umeitwa ni ujinga katika sheria, kutokujua, katika lugha ya dharau sana. Jambo la kwanza ni mtu kutokumjua Mola wake, sababu ya kuwapelekea watu katika shirki aljahl, sababu ya kuwapelekea watu katika kufuru aljahl, sababu ya watu kuipinga haki aljahl, ujinga. Ujinga unapelekea kutokujua maneno ya muumbaji Allah, kwa sababu Allah katika aya za mwanzo zinateremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikizungumzia ilmu, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Iqra, soma. Wa huwa alilmu, ilmu bikitabillah, kujua kitabu cha Allah kunatanguliwa alilmu billahi subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'rifatu uluhiyatihi wa rububiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, wal ma'rifatu bi anna Allah huwa al-haqq huwa al-hayy la yamut al-qayyum la yanam. Kujua haki ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mlezi na muumbaji wa mambo. Allah yeye ndiyo mwenye majina yaliyokuwa mazuri na sifa zilizokuwa za juu. Kujua ya kwamba Allah yeye ndiyo haki, Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa hai, asiyekufa, aliyesimama kusimamia mambo yake na mambo ya waja wake, la yanam. Allah subhanahu wa ta'ala yeye halali. Hii ni elimu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa aijue elimu hii, ajifunze elimu hii, asome kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujinga unapoteza uhai, ujinga unapelekea maradhi katika jamii, ujinga unamwagisha damu, Ukiangalia historia ya ulimwengu kuanzia zamani mpaka katika zama ambazo sisi tunaishi, sababu ya watu kufa, sababu ya watu kuuana, kathratul haraj, kukithiri kwa mauaji, huwa aljahl, ni ujinga. Ujinga katika dini, ujinga wa kutokumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi yetu tunaona kwamba neno kuwa ujinga ni neno gumu sana, na ndio maana limetumika katika sheria, ili ukiwa nalo ujione kwamba kweli mimi mjinga. Ule ujinga unazidi pale unaposema mimi ni mjinga lakini hunidanganyi. Allahul musta'an. Ridha bil jahl. Tufahamu hadithi maarufu ya yule ambaye qatala 99 nafsan, aliyeua nafsi 99. Aliuliza aelekezwe kwa mtu akaulize mwenye ilmu, fadulla ala abidin, akajulishwa kwa mtu mmoja, ala rahibin, kwa mtenda ibada. Alivyokwenda akauliza, akakaa mbele yake, innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min taubatin, hakika huyu ameua watu 99, je, yeye anayo toba? Ni mtenda ibada, hana elimu. Na hapa ndo panaonyesha baina alimi wa abidi, baina alilmi waljahl, baina ya mwenye elimu na mtenda ibada, na anayejua na asiyejua, kuna tofauti kubwa baina al-mashriq wal-maghrib. Akasema la, hana toba huyu. Faqatalahu, akammaliza, akamuua yeye, akakamilisha kwa kumuua watu 100. Lakini baadaye alipouliza kwa alimu min ahli al-ard, akajulishwa kwa mwenye elimu, na alipokwenda akamwambia naam, kwani kipi kinachozuia baina yake na baina toba? Halafu akampa tafsiri ya mambo, eneo ulilokaa, eneo unaloishi ya watu waovu, hakika nchi yako, sehemu unaoishi ni nchi ya watu waovu. Katika tauba mtu ni kuyahama mazingira yaliyompelekea kufanya maovu, akakaa katika mazingira yanayomwita na kumlingania kufanya wema kila wakati. Kwa hiyo akampa maelezo, hadithi maarufu, kila mmoja anaijua kwa kuisoma au kwa kuisikia, lakini ilmu ikawa ni sababu ya amani katika ulimwengu, sababu ya kusalimika muulizaji na mwenye kuulizwa. Lakini ujinga ikawa ni sababu ya kuteketea muulizwa na kuteketea anayeuliza, kwa sababu hakutubu kwa sababu yake, alimfungia mlango wa tauba kwa sababu ya ujinga. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameizungumza. Haya ni katika mambo ambayo yatakuwepo katika akhiri zamani. Allah subhanahu wa ta'ala haichukui elimu kutoka kwenye vifua vya watu kwa kuikunja, walakin yaqbadhuhu biqabdhi alulama, Allah anaichukua elimu kwa kuwachukua wanawachuoni. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka Allah anapokuwa hambakishi katika jamii ya watu mwenye kujua. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu wanafanya wanawaeka viongozi waliokuwa wajinga, viongozi katika dini yao. Fasuilu faaftau bighairi ilmin, wakaulizwa wakatoa fatwa pasi na elimu. Kwa nini? Kwa sababu ya jahali. Wao wakapotea na wakawapoteza watu wengine. Fadallu wa adallu, wao wakapotea na kuwapoteza watu wengine. Waulizwaji hawajui na wanaoulizwa hawajui. Hawa wameridhia ujinga na wale wameridhia ujinga, wote wakabakia katika giza lililokuwa kubwa. Aljahl, sababu ya kukithiri mauaji, ya kumwaga damu katika ulimwengu. Aljahl, ujinga ni sababu ya kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala uongo, waftirau ala Allah alkadhib, na kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Qala Allah subhanahu wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram, wala musiseme uongo kutokana na kuropokwa kwa ndimi zenu, yani kusema sema tu kwa ndimi zenu, hii ni halali, hii ni haram. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili mupate kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika wale ambao wanaomzulia Allah uongo. Uongo unazuliwa kwa nini? Kwa sababu ya ujinga. Allah amesema hili, Allah amesema hili, na bado hajasema au Allah hakusema hilo. Yaweza kuchukuliwa maneno ya mtume aliyozuliwa mtume, yani kwamba yanaegemezwa katika hadithi, Lakini akasema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema wapi? Alislamu nadhifu fatanadhafu, Uislamu ni usafi, jisafisheni. Haya hakuyasema mtume wala hakuyasema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hajui, ili mumzulie Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Hakika wale wenye kumzulia Allah uongo hao ni watu wasiofaulu. Kufaulu kupo katika ilmu, hasara ipo katika ujinga. Kila mmoja wetu atakikana ajidurusu, aidurusu nafsi yake, halafu ajiulize yeye hayumo katika wajinga? Halafu jawabu lake litajibiwa kwa kitu gani? Kujijua kwamba yeye si katika wajinga, bali yeye ni katika werevu. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakika katika ujinga ni kujiona kwamba mtu unajua na wakati hujui. Hii ni katika alama za ujinga. Kama jaa fi alhadith fi hadith Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, والحديث صححه العلامة الألباني رحمه الله في صحيح الترغيب والترهيب، حديث عبد الله بن عمر. Mtume صلى الله عليه وسلم سما يظهر الإسلام حتى يختلف التجار في البحر. Udhihi Uislamu utapata nguvu mpaka wafanyabiashara watapishana baharini, hao wanakwenda hao wanarudi. Wa hatta takhudha alkhailu fi sabilillah, mpaka farasi watapigana vita katika njia ya Allah wakipita baharini, sio nchi kavu tena, Makka, Madina na maeneo mengine. Wa hatta, na mpaka itafikia ya watu ambao yaqrauna alquran, wataisoma Quran. Wakishaisoma Quran watu watakuwa wanaulizana, man aqra'u minna, man aqra'u minna, waulizana nani anayejua kutushinda sisi, man afqahu minna, nani aliyekuwa faqihi zaidi kuliko sisi, man a'lamu minna, nani anayejua zaidi kuliko sisi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahal ulaika min khairin, qala li ashabihi fahal ulaika min khairin, je, katika watu hao kuna khairi? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba akasema Allah na mtume wake anajua. Hili ni katika yale mtume anayojua na ni katika njia za ufundishaji wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wanajua kwamba huu ni katika mwenendo wa mtume wa kufundisha, kama alipokuja Jibril kwa muonekano mgeni mbele ya masahaba, lakini mwisho mtume alipomuuliza Umar, hal tadri man sailu, wamjua nani muulizaji? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Kadhalika Muadh alipoambiwa atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa haqqu al-ibadi ala Allah, qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Yote haya yanatuonyesha namna ya elimu. Elimu inaulizwa, elimu inatafutwa. Kuridhia kutokujua ni katika ujinga, ni katika hatari. Kwa hiyo akasema Allah na mtume wake anajua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ulaika, hakika watu hao, minkum min ummati, hao ni katika nyinyi, katika umma wangu. Halafu akasema hum wa hum waqudun nar, na hawa ni kuni za motoni. Nini tatizo lao? Kusoma halafu akajiona kama amesoma, wauliza nani anayejua kushinda sisi? Hii ni katika alama miongoni mwa alama za ujinga, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekuja kutuonyesha namna ya kwamba wewe kila ukisoma basi chukua mafunzo aliyofunzwa mtume na Allah. Wa qur rabbi zidni ilma, nasema ewe Allah na kuomba unizidishie mimi ilmu. Wanachuoni wanatuambia Allah aona na anajua kwamba hakuna kitu chochote kilichokuwa na thamani zaidi ya ilmu, na ndio akamwambia mtume wake, hebu Allah na kuomba unizidishie mimi ilmu. Hakuomba kuzidishiwa mali wala kitu chingine, lakini kusoma ukajiona kwamba tayari, halafu wauliza, hii ni katika alama ya ujinga na hii ni katika hatari. Leo tukitazama amani inavunjika katika miji, balaa zinapatikana katika jamii kwa sababu ya wajinga kusimama wakazungumza ujinga wao kuwaambia watu. Mtu Anachukua aya katika kitabu cha Allah, anamsingizia Allah uongo kwa kunasibisha matamanio yake. Hili Allah kasema, hili mtume kasema, hili limetokezea siku fulani, na wakati halipo katika jambo ambalo Allah alilikataza, ukubwa wa kukataza, baada ya kuja miharamat, mwisho akasema wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na nyinyi kumsemea Allah yale ambayo hamyajui. Aljahl, kwa sababu inapelekea kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi? Hakuna kuliko yule ambaye aliyemzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Ibadallah, kila mmoja wetu ni mwerevu wa kuijua nafsi yake katika hili. Ajiulize mafungamano yeye na Mola wake. Je, anamjua Mola wake? Anazijua haki za Mola wake? Anaijua haki yake yeye kwa Mola wake? Anamfahamu Allah vile anavyopaswa kufahamika? Je, anakijua kitabu cha Mola wake vile inavyotakikana kukijua? Anamjua mtume wake na haki ya mtume wake? Je, mtu anajua arkanul imani sita, nguzo za imani sita, anazijua kwa ujumla na kwa upambanuzi? Amekaa kitako. Haya tuyazungumza kwa sababu kwenye majalisi ilmi wanaokaa ni wachache, na wengi wameridhia kukaa pasi na kutokujua mambo yenye kufungamana na dini yao, lakini washughulishwa na mambo mengine ya kucheza kamari kwa sababu ya mapenzi ya mipira na kushughulikia vitu visivyo maana. Na yeye amekuzika mpaka amekuwa baligh, bali amekuwa ni baba, ana mke na watoto, lakini hakijui kitabu cha Allah kukisoma matnan, hajui, na hali ya kuwa ameridhia. Haijui swala. Swala ameona watu wanaswali na yeye anaswali, lakini hajui madha yakulu fi salatihi, kitu gani anasema ndani ya swala yake, hajui, lakini ameridhia na anaona kwamba yeye yuko sawa, na mwingine anaona hajui, bali amuona yule anayejua kwamba ni hajui. Kwa nini? Kigezo na kipimo chake cha hilo aljahl, ujinga. Nakwambia mimi sidanganywi, wakati tayari nafsi yake na sheitani imemshamdanganya. Hii ni hatari sana. Hatuna muda wa kupoteza, kila mmoja aijua nafsi yake, na tujipange katika kuweka muda wa kusoma dini yetu, tukamjua Mola wetu, mtume wetu, kitabu chetu, sunna za mtume wetu, na tukaisoma sira ya masahaba. Kusoma sira zao zinakuza imani zetu, lakini kuna watu wengi tuwajua habari zao kuanzia makuzi yao mpaka utu uzima wao, ima ni wanasiasa, ima wacheza mipira, ima ni waimbaji, na ima ni wengineo katika warongo, wachekeshaji, waongo. Wao ni waongo, chumo lao la uongo, lakini hao ndio tutajua maisha yao. Na tukikaa tukisimulia tunaona fahari kwamba wewe unajua habari nyingi, lakini wewe mina kadhabin, mina aljahilin, katika waongo, katika watu wajinga, lakini hujali. Hii ni hatari. Huu ni wakati ambao ujinga umeenea. Basi wewe na mimi tusikubali kuwa katika wale, tusikubali kuwa katika wajinga. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.